Ni tetesi za usajili kuelekea msimu ujao wa 2025 2026 kuelekea msimu mpya, lakini kabla ya yote kuna wachezaji ambao inabidi waongezwe kwenye kikosi ili waweze kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao, na hapa tunamzungumzia mchezaji mpya kabisa ambaye anatua katika kikosi cha wananchi Young Africans katika msimu ujao wa 2025 2026. Kabla ya yote, mtazamaji wetu wa BeaTV, ni kusiao ni kombe usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook, Twitter au X na Instagram, lakini pia Threads usiache kutufuatilia, lakini pia kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Instagram tunatumia Beatus Emmanuel underscore TZ, Twitter au X natumia Beatus Emmanuel, Facebook natumia Beatus Emmanuel, TikTok natumia Beatus Emmanuel underscore TZ na Threads natumia Beatus Emmanuel underscore TZ. Bwana, kuelekea msimu ujao, tetesi za usajili zipoje? Ni wachezaji wapi ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu mpya, kutokana na Rais Engineer Hersi Said kupania kwelikweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni nzuri, wachezaji ambao ni bora, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Young Africans na kupata matokeo au matokeo mazuri kuelekea msimu ujao, kutokana na msimu wa 2024-2025 kutokufanya vizuri katika michuano ya kimataifa na kuondolewa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kwamba anaitwa Acua Agi Celestine. Huyu ni mwamba ambaye ana umri wa miaka 26, ni mshambuliaji wa ASEC Mimosas, timu ya vipaji ambayo kutoka Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Natural kuwa ni mshambuliaji wa pili kwenye mfumo wa 442 wakati, kwani huyu ni ball to fit player, ila kwenye mfumo wa 4231 na 433 anaweza kutokea pembeni kama winga, au sio bwana, winga wa kulia, mwamba ambaye amekuwa na kiwango bora, mwamba ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana katika kikosi cha ASEC Mimosas. Baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka pale, sasa huyu ndiye mashine ambaye amebakia pale katika kikosi cha ASEC Mimosas, ambaye ana performance kubwa sana katika kikosi hicho, katika timu hiyo ya vipaji kutoka Ivory Coast. Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2023 2024, tayari wapo kwenye lada za mwisho kabisa kumalizana na mchezaji huyu ambaye ana umri wa miaka 23. Na nikwambie tu kwamba kuna takriban siku 5 Engineer Hersi Said, wiki mbili za nyuma, Engineer Hersi Said hakuwepo nchini Tanzania, alikuwa nje kabisa akitafuta wachezaji ambao watakuja kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. So huu ndio mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Endelea kubaki nasi na channel ya BeaTV, lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram kwa jina Beatus Emmanuel underscore TZ, Twitter au X Beatus Emmanuel, lakini pia Facebook Beatus Emmanuel, TikTok Beatus Emmanuel underscore TZ, ili uweze kuwa wa kwanza kupata update na habari zetu mbalimbali za kimichezo na burudani, za usajili na habari ambazo zinajiri ulimwenguni kote on trending news. Usiache kusubscribe. Na hii ni BeaTV. Bye bye.